Suala huyu aulizia dokta, na siku nyingine ndo bwana hapa tutaka tukuulize masala ya udaktari, tukielezea mtusaidie mambo ya madaktari, haswa Jumamosi na Jumapili ndo muhimu huja hapa, mambo ya kijamii. Masala ya siri. Asema kwamba saa ingine ukijenga msikiti wewe ukawa hutousimamia, wewe umemwatia mtu, yaweza ule mtu naye asiusimamie, baada ya miaka miwili mitatu, dirisha hakuna, kibula hakuna, milango hakuna, zulia hakuna. Mimi naweza kukubaliana kwa kukubalia ikiwa hayo mambo mtakwenda kwa midomo, lakini ikiwa mambo mtaenda according writing, maandishi kila kitu, siku kuona mlango wewe sasa mimi Izudini, Mwenyezi Mungu atanipa na mimi uwezo nijenge. Nimejenga msikiti, tunaona huu msikiti nimeujenga mimi. Nyi hamuyuyu umeona msikiti umeandikwa Masjidi Shibu, lakini niliojenga ni mimi. Mimi naja kweli nikiona pale hakuna dirisha sitoelewa mimi kama hapa hakuna dirisha, na wale watu wote wajua hapa msikiti Mbashibu, lakini walokuja kujenga hapa, wale contractor walokuja kujenga wajua alowapa ile tenda ya kujenga nani? Ni mimi, si ndio? Mimi nikienda nikiwaambia mbona pale hakuna dirisha, watakuja kuweka, hawaweki. Wasipoweka mimi naweza kuwashtaki, siwezi? Hili ni la kwanza. La pili, si lazima, yawezekana mimi kama mimi mathalan, mimi Izudini nitakuwa sina mtu naweza kumwamini mathalan, si mimi mwenyewe, lakini naona hapa mtu fulani aweza kuisimamia. Kwani wewe ukiwa tajiri wa msikiti, ni kweli wewe utakuwa wewe kila kitu waendesha wewe? Lazima utazingia kamiti ya upande wa kitu fulani, si ndio? Komiti ya upande fulani, komiti hata kazi zako, si zile kazi umezigawanya department tofauti tofauti, au sio? Na hii msikiti muweke fulani huyu bwana, mimi siku nkenda nikitembelea msikitini nikiona kosa ni kwamba wewe hustahiki kusimamia msikiti, au sio? Nitakubadilisha. Utakuwa mkali zaidi ya kuwa mkali kuona ule anayekusimamia kazi zako zinaokuletea pesa hazisimamii sawa sawa. Wewe si utataua? Kwani wewe ukiwa una kazi ya mabasi kweli utakwenda petrol station kila wakati uangalie humu umetia mafuta kiasi gani? Utaweka mtu ambaye kwamba yeye ni department ya mafuta, si ndio? Si ndio wafanya namna hiyo? Kuna mtu ni department ya spare, si ndio? Siku wewe umehisi kwamba huu bwana kwenye spare hanitii dole, hunitia mkono haswa, si utakubali? Si watu na namna hiyo?
Siri tena, hakuna siri tena.
Sasa ndo nasema siri iko. Mimi naweza kumweka mtu hapa. Ziko kampuni zinajulikana kwa majina fulani na wenyewe kina fulani, huambiwa hii kampuni bwana ya nani? Ule amewekwa tu ni nini? Nkio. Yaitwaje? Ni macho. Si macho, hakuwekwa ni macho. Yaani amewekwa hataki ajulikane, serikali muiwe kwamba yeye ndio mwenye kuendesha ile kampuni, lakini mwenyewe yeye ni fulani bwana. Hakuna mambo hayo. Na wewe waweza huo msikiti ukawa Mashigogi, lakini akamweka Izudini, watu wakaiomba Izudini, lakini mwenyewe nani? Shigogi. Wewe huniamini mimi? Sikwambii mimi, yani ule utakaye kumweka humwamini, tafuta mtu unayemwamini. Siku ya pili umemwona amekwendea kinyume, badilisha yeye, si ndio? Kwa sababu wewe utakuwa umemweka ni ito lako, aweza sawa, hawezi ondoa yeye. Bwana, mimi nimekuweka hapa kwa lengo kadhaa, usimamie sawa sawa. Usimwambie kwa lengo mimi nataka mimi sijulikane. Maana ukimwambia hivyo atakwenda kukutangazia yeye.
Ungejua julikana.
Ha?
Cha kwenda mkijulikana, wewe unataka tu.
Wajua mzee, angalia, na nia ukiwa nayo kweli Mwenyezi Mungu kusailishia. Ukiwa na nia kuwa wewe wataka kweli ufanye siri na usijulikane, Mungu pia ukusalishia. Lakini ukiwa wewe waona kwamba mimi bana nataka nijulikane bwana, haiwezekani, haitokwenda.
Bye bye. Kitu moja.
Naam.
Siri ya sadaka.
Naam.
Mimi naona huyu mafungu yangu na mali.
So, mimi mzee nimekufahamu malengo yako. Kutoa kwa siri kuna faida yake, lakini kutoa kwa dhahiri pia kuna faida yake. Nikwambie hivi, saa ingine kuna watu hawatoi mpaka wewe utoe. Kuna watu umeona, kuna watu Mimi hapa nikitoa 100 ni yeye atatoa 200. Sasa mimi nikitoa kwa kumshajiisha huyu, mimi nitapata thawabu za kumshajiisha. Lakini si kwa mimi nitoe kwamba mimi wajua, sikiza, Mungu ni Mungu, Mungu si mimi. Mimi najua ukweli, wewe Allahu a'lamu bima fi nufusikum, Mwenyezi Mungu yajua zaidi yaliyomo kwenye nafsi kila mmoja. Wewe tuambie sisi, mimi nafanya kwa lillahi, lakini Mungu ayua umefanya lillahi au umefanya kwa ajili ya fulani. Sasa mimi uone wewe, angalia watu, kuna watu wallahi, we muendee ofisini kwake, muelezee hili na lile na lile na lile, hakupi hata shilingi 10. Hata ile ya tukutuku ulokuya nayo, ngaa kwambia bwana samahani, Mwenyezi Mungu karimu, lakini ngaa wewe umekuya na tukutuku hii 200, 100 ya kuya hapa na 100 ikurudishe hiyo hiyo tuku ulokuya nao na ikurudishe. Lakini ule ule pambana naye mbele za watu, mimi tayari, mimi tafanya, mimi nitakupeleka, mimi nitakusaidia. Lilomfanya nini? Kwamba pale kuna watu wameitolea na wale wakewenda, hatokubali huyu afanye na mimi sifanye, haiwezekani. Madamu huyu amefanya na mimi lazima ni nini nionekane na mimi nimefanya. Sasa huyu amefanya kuwashajiisha hawa, atapata thawabu zake. Lakini ikiwa alifanya yeye ni lillahi na kuweza tahfiz lilghair, kuwatia, ni kama pale kwenye mchango, haya tumsindikizeni fulani, yeye wafanya ni lillahi na ile kumsindikiza, na ile kusindikiza ana nia yake nyingine. Mungu ajua nia jamanini, Mungu ajua nia. Lakini ikiwa yeye atafanya namna hii, amefanya kwa dhahir, lakini malengo ni kwa sababu ya nini? Malengo ni kwa sababu ya nini? Ya nini? Kuwahimiza na wengine wapate kufanya nini? Kutoa. Atapata thawabu ya zile. Tumefahamu hapo sasa?
Sasa kitu moja, mimi naona watu ngoja kidogo.